Wangu! Mke wangu!
Mume wangu, samahani. Naomba kaa hapa.
Sasa nikae nini mamangu? Umeumia. Ngoja nikuonyeshe hospitali.
Hapana mume wangu, samahani. Sijang'ata, nakuomba tu tuongee mume wangu, samahani.
Nakusikiliza.
Mume wangu,
Naam, mke wangu.
samahani. Kwa kuwa nimefanya hapa kama kukushtua sana, najua nimekuwa pressure. Mume wangu, mimi nilikuwa nataka nikuombe msamaha. Najua nimekukosea sana, nimekufanyia mengi sana. Na siku ile umenikuta pale nikiwa na yule mtu. Najua nimekukosea sana mume wangu. Kwa ni yangu kukuita hapa ni kwa sababu ni sehemu ambayo ushawahi kunileta na sehemu ambayo unaipenda sana na nilienjoy sana kipindi uliponileta hapo kipenzi. Mimi nilikuwa naomba mume wangu unisamehe sana. Najua nimekukosea sana. Yaani kuna wakati tunajiuliza mume wangu.
Sikia wife. Mimi nimekuelewa. Ila wakati mwingine tena usirudie hicho ulichokifanya. Umeshtua sana moyo wangu. Naomba nikwambie kitu kimoja tu. Mimi nakupenda sana. Yaani nakupenda kuliko unavyofikiria. Mimi nimekusamehe kwa yote. Basi naomba tuondoke nyumbani. Hili limepita mamangu. Twende. Amka, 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 amka. Nasikia wife. Waga nakubeba kwa nini? Kwa mikono. Leo nataka nikubebe mgongoni. Understand?
Lakini umenisamehe kutoka moyo.
Leo mama, nataka nikubebe mgongoni. Si umezoea kila siku nakubeba kwa mikono. Leo nataka nikubebe mgongoni. Sawa mamangu? Mpaka nyumbani. Sawa. Okay. Panda mama.
Kila nyumba ina siri, kila moyo una jeraha. Usimwone mtu anatabasamu kadhani ana maumivu. Maisha yana siri sana. Huyu analizwa na mapenzi, ndoa imemgeuza mfungwa wa maisha.
Surprise.
Hey, wow. Jamani mwanangu.
Mama nilikumisi sana.
Anaitwa nani mjukuu wangu jamani? Ah, Recho. Mungu wenyewe ndo majina ya kulisi ameyataka. Kwa choroko.
Baada ya kugundua nimepata hela ndo maana ukaamua muue mwanangu, si ndio?
Hapana, sio hivyo mume wangu. Mimi nataka wewe utoke huku. Yaani mimi sina maana mbaya yoyote ya wewe kuendelea kubaki huku. Mimi nachotaka tu ni yaani tukuwekee tu dhamana utoke. Tukishatoka huko mimi nitakueleza kila kitu. Nielewe na kuomba. Seriously. Nakuomba. Mimi sina maana mbaya. Wewe niambie tu, yaani nipe tu namba ya siri. Niende nikatoe hela nikatafute wanasheria, tuje tukuwekee dhamana utoke huku.
Kila nyumba ina siri, kila moyo una jeraha. Usimwone mtu anatabasamu kadhani ana maumivu. Maisha yana siri sana.
Wifi yangu huyo, jamani, wifi huyo. Niambie kipenzi, mama mtumishi huyo, za huko nyumbani.
Basi we dada, hivi ni maisha gani uliyoyachagua? Basi kama umeshindwa kumpikia mmeo sasa, kwa nini usiende hata kanisani siku za Jumapili?
Ndio ushaanza mama mtumishi. Utakuja lini nyumbani? Mama mtumishi huyo.
Nije kwako kufanya nini? Hata siku za Jumapili unaenda hata kanisani mara moja moja, basi tujue kwamba jamani, hata hivyo anaendaga kanisani. Wewe kila siku mama ntilie, sijui nini, hata kupika yenyewe huwezi. Ni maisha gani uliyoyachagua wewe?
Kama kawaida yangu naishazoea hayo maisha yangu. Karibu bana nyumbani bana.
Mimi siwezi kuja mimi kwako. Kwako yenyewe kupika mtihani. Nije kufanya nini sasa? Chakula cha kununuliwa mimi sikiwezi. Nataka cha kupikiwa.
Ndio tushazoea wenyewe maisha yetu sasa hivi. Nienda kuchukua chakula huko ndio nije nile. Karibu kipenzi changu wifi.
Kakaangu hapo bado hajaoa. Hapo sina wifi. Wifi sina.
Ndio kashanipenda sasa, utafanyaje sasa? Ndio ashanipenda mwenyewe. Sasa huwezi kuingilia mapenzi ya kakako. Kwa hiyo
Sio naingilia mapenzi. Kaka ameoa, apikiwe, afuliwe, afanyiwe kazi zote za nyumbani. Sasa kaka ameoa kama hajaoa. Sasa we hapo hamna wifi.
unajua wifi nini mama mtumishi?
Hapo sina wifi.
Wewe njoo tu nyumbani karibu. Acha sisi tule ujana kwanza sasa hivi. Huko kanisani tutakuja tu. Kwa hiyo karibu.
Kwa ujana gani? Wewe chezewa tu, ukimalizwa hapo kwenda.
Siwezi nikachezewa, napendwa mimi mwenzio.
Eh? Shauri yako. Haya tunaokuambia utakuja ukumbuke siku moja.
Bwana, karibu sana. Hiki ni kitengo binafsi ambacho kinahusiana na mambo ya sheria. Umefika sehemu stahiki. Karibu sana.
Asante. Naitwa Vani. Nimekuja hapa na matatizo. Rafiki yangu amehukumiwa gerezani kwamba ameua mtoto wake.
Ameua mtoto wake.
Na nahitaji msaada wako. Jinsi gani ya kumsaidia ndugu yangu kwa matatizo yaliyomkuta.
Okay. Are you serious? Hii ni kesi ya mauaji. Wewe unakuja kumsaidia rafiki yako, sio ndugu yako. Na kwa nini asiwe ndugu yake au kaka yake, let's say, na mtu mwingine ambaye anamhusu?
Ni kweli mimi ni rafiki yake na nimeamua kumsaidia
Kwa sababu alipopata matatizo ya kukamatwa, ghafla mama yake amefariki bila kuugua. Haijapita muda, nyumba yake ikateketea moto. Inasemekana ndani akiwepo na mke wake pia akateketea na huo moto. Mtu pekee aliyobaki kuweza kumsaidia ni dada yake ambaye ni wa mwisho kuzaliwa, naye amechanganyikiwa, amekuwa kichaa. Sasa ni rafiki yangu wa karibu sana, na kabla hajakamatwa tuliandaa project tulitaka tuifanye, lakini ghafla akapata matatizo kama hayo. Ndio maana hakuna namna, itabidi nivae viatu kama ndugu, kama rafiki, niweze kujua namsaidiaje kwa hiyo changamoto aliyopata.
Okay, sawa. Anaitwa nani?
Anaitwa Chris Laban.
Chris Laban.
Yes.
Unaweza ukasimama kama shahidi?
Niko tayari kwa sababu na uhakika rafiki yangu hajaua.
Ushawahi kuatendi mahakamani kwenye kesi ya huyu jamaa?
Nishawahi kuitenda mahakamani, na siku ya mahakama mshtaki hakutokea, na ni siku ambayo nyumba yake iliteketea moto, na kama nilivyokuambia, huyo mwanamke wake ndiye alikuwa amemshtaki na pia yeye ndiye ameteketea na huo moto. Kwa hiyo mpaka sasa hivi serikali inamshikilia Chris kwamba apate ushahidi kweli aliua ama hakuua.
Okay, sawa. Sasa bwana, hii kesi ni ngumu sana. Yaani kwa muktadha ambao umeelezea hapa ni jambo zito. Mimi sitaki nikwambie kwamba hatuwezi tukafanikiwa. Tutafanikiwa kwa asilimia hizo, lakini naomba nilifikishe kwenye utaratibu wa kisheria. Nikaombe kibali cha kwenda kufuatilia namna gani ya kuonana na mtuhumiwa mwenyewe. Kama kuna cha kujiridhisha, tujiridhishe, hapo tuone tunawezaje kumsaidia. Sawa. Mimi naomba unipe namba zako. Itakuwa ni vyema zaidi kama tutashirikiana vizuri kwenye hili ili mwisho wa siku tuone tunawezaje kupata ufumbuzi. Naomba nitajie namba zako. Okay, karibu sana bwana.
Kazi njema.
Ah, shukrani.
Hukumu ya haki ni ipi kama shahidi wangu ni uongo wa damu yangu? Ni wapi uso wako, e Mungu, unapopigwa mihuri juu ya roho isiyo na hatia? Kwa nini mfano wako unafungwa kwa nira ya maneno ya udongo? Je, ni kweli tumeumbwa kwa sura yako ama tunavunjwa na ndimi tulizoziumba sisi wenyewe? Ulisema umetoka ndani yangu,
Kweli nilichokifanya sio sawa. Sijui kama ndoa ya watu itakuwa salama.
leo huo ubavu umekuwa upanga, unakata kola heshima yangu mbele ya dunia. Wananiita malifu,
Nataka ampe anachokupaga dada yake.
Anataka ampe kitu anachonipaga mimi.
Eh.
Kweli huyu mwanaume amekuwa chizi siku hizi.
unalia kimya, kilio kisichosikika kwenye jalada la kesi. Hukumu ya haki ni ipi kama shahidi
Ee Mwenyezi Mungu, naomba nisamehe.
ni wapi uso wako, e Mungu?
Nikwambie kitu rafiki yangu. Mimi mara nyingine tena nakukuta umekaa barabarani. Alafu mimi tabia siipendi. Mimi nyumbani kwetu nishakupeleka.
Ndiyo.
Wewe kama umeona nyumbani kwenu mama yako hayupo, njoo nyumbani tufanye hata kidogo homework.
Asante rafiki yangu kwa upendo wako.
Hii kitu sitaki tena kijirudie.
Sawa.
Naomba uniahidi sitokukuta tena barabarani.
Sawa. Sawa,
Kweli sisi ni mfano wa Mungu, mbona tunachongwa na chuki kama udongo wa mto? Kama mwanamke katoka ndani yetu, mbona naturudisha kaburini kwa kauli moja tu? Nauliza bila majibu, kesi hii imejaa sauti, haina ukweli. Hukumu ya haki ni ipi kama shahidi wangu ni uongo wa damu yangu? Ni wapi uso wako, e Mungu, unapopigwa mihuri juu ya roho isiyo na hatia? Kwa nini mfano wako?
Tena watu mseme unanibaka hapa.
Hivi kumbe ni mzima eh?
Kwani wewe kaka inakuhusu nini?
Lakini wewe si mdogo wake na Brian?
Brian? Brian mimi simjui.
Namaanisha ni Chris.
Chris?
Nitabaki shahidi wa nafsi yangu nikikungoja.
Wewe kaka nasema ondoka.
Eh?
Ondoka.
Huyu binti ana kila sababu ya kuketi naye na kuongea kwa nini ameamua kuwa kichaa. Najua hakuna chanzo ambacho hakina sababu. Nikiongea naye kwa kina, nitagundua vingi sana juu ya Chris. La kufanya nifanye kila jitihada afike hapa nizungumze naye. Naamini kwa sasa yeye ni mtu pekee anaweza kunipa msaada.
Kila nyumba ina siri, kila moyo una jeraha. Usimwone mtu anatabasamu kadhani ana maumivu. Maisha yana siri sana. Huyu analizwa na mapenzi, ndoa imemgeuza mfungwa wa maisha. Wakati wewe unatamani kuitwa mume au mke, kuna mwingine anajuta kwa nini kesho, akiomba siku moja maisha yabadilike, lakini kila akisimama anajikuta chini. Iko wapi siri ya kweli ya
Mtuhumiwa yuko wapi dada? Hapana, njoo kwa kazi yako tafadhali, gari twende kituo cha kazi.
mbona maisha yafanani?
Kuja kukamata mtuhumiwa kwa chini ya ulinzi.
Wapo wanaofungwa kwa makosa wasiyoyafanya, wapo wanaosubiri kunyongwa. Mbona haki haionekani? Wapo wanaocheka usoni, lakini mioyo yao inavuja damu.
Hii ni hukumu ya maisha.
Kila